Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amina, amina. Unaweza kupungia mkono wako tukapeana salamu ya hivi ili amani ya Kristo iendelee kuwa pamoja nasi katika sehemu hii tunapoingia kujifunza neno lake. Tutajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Nimeweka kichwa kinachosema uthamani uliopewa na Mungu ni mkuu sana. Kwa nini nimesema uthamani na umepewa? Tuna vitu vya thamani vingi sana duniani ambavyo vinatofautiana thamani yake, ambavyo hivyo tunaweza kuviona na pengine tunavinunua, tunakuwa navyo, ni vitu vya thamani. Lakini ninapozungumza habari ya uthamani anaotoa Mungu kwa mwanadamu, ni kitu ambacho hakiwezi kupimika, manake hakina mapana wala marefu, ni kitu ambacho ni kikuu mno. Kwa hiyo ndio maana nikasema uthamani uliopewa na Mungu ni mkuu sana, manake hauna kipimo. Kwa nini umepewa? Manake kuna thamana ambayo, zamana kubwa ambayo Mungu ameitoa kwa mwanadamu kumpatia hiyo thamani ambayo hakuwa na uhalali wa kuipata isipokuwa ni kwa neema ya Mungu. Na sasa tunapojifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya kwanza ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu ni ile pumzi, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutoka katika mavumbi ya ardhi, maanake alikuwa ni udongo tu usioweza kuwa na thamani yoyote. Kwa hiyo uhai ambao anautoa Mungu anampa mwanadamu ni thamani aliyoitoa kwake, maana sehemu ya uungu inaingia kwa mwanadamu, naye mwanadamu anakuwa nafsi hai. Kwa hiyo anapokuwa nafsi hai, manake hawi yule tu ambaye hana thamani, isipokuwa amepata uthamani kutoka kwa Mungu. Sasa huu uthamani ambao mtu anapewa na Mungu kwa mara ya kwanza, manake Mungu anampa hiyo nafasi kwamba sehemu ya uungu ikae pia kwa mwanadamu, na ndiyo maana anaitwa mtu hai. Kuna viumbe vingi sana, kuna wanyama, kuna nini, lakini havikuweza kupuliziwa hiyo pumzi ya Mungu. Ni mwanadamu pekee alipewa hiyo nafasi. Sasa katika hiyo nafasi ambayo Mungu ameitoa kwa mwanadamu ili aweze kumiliki, ili aweze kutawala, ili aweze kufanya mambo sawasawa na yale Mungu anayoyafanya. Maanake katika sehemu ya uumbaji, Mungu alipoumba, anasema alichipusha katika hiyo bustani miti ya kila aina na matunda ya kila aina, akamweka mwanadamu awe msimamizi katika hiyo bustani, manake aweze kuitunza na aweze kula matunda yaliyoko katika hiyo bustani. Amepewa umiliki wa kutawala. Mungu aliumba kila kitu chini ya jua. Alipoumba akamweka mwanadamu amiliki na kutawala. Na hiyo nafasi hakupewa mtu mwingine, hakupewa kiumbe chochote, hakupewa au milima ama mabonde, isipokuwa ni mwanadamu pekee ambaye alipewa hiyo pumzi ya Mungu inayoishi ndani yake. Hiyo pumzi ya Mungu manake inampa uhalali wa kumiliki na kutawala. Manake hivi vyote ambavyo Mungu amevifanya ni kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna uthamani kwa Mungu na Mungu ametupa uthamani? Kama wewe unavyoweza kumiliki vitu vya namna mbalimbali ulivyo navyo, kuna uthamani wa tofauti. Unaweza kumiliki fedha. Fedha nayo ina thamani tofauti. Ilivyo 10,000 sivyo ilivyo 5,000, ilivyo 5,000 sivyo ilivyo 2,000, ilivyo 2,000 sivyo ilivyo 1,000, sivyo ilivyo 500, wala sivyo ilivyo 200 na 100. Kila fedha ina thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapoachilia uumbaji akaachilia hiyo pumzi, maana yake ameachilia sehemu ya uungu ndani ya mwanadamu.
Ameruhusu ikae ndani yetu ili tuweze kumiliki na kutawala. Ilifika hatua Mungu alipomtazama Adamu ambaye amemkabidhi hivi vyote, akatazama na wanyama na kila aina ambao Adamu aliwapa majina, hakuweza kuona mtu wa kufanana na Adamu. Ikabidi Mungu amtengeneze mtu wa kufanana naye. Akachukua sehemu ya ubavu akamtengeneza mwanamke. Alipomleta mbele ya Adamu, Adamu akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Adamu yuko na mwanamke, wanapeana mawazo, kuna nini cha kufanya, kuna njia gani? Mungu amesema tusifanye moja, mbili, tatu. Mungu ametupa maagizo haya. Siku ya siku imefika, mwanamke akiwa katika hiyo bustani anatembelewa na nyoka. Adui wa Mungu akamtembelea Eva katika ile bustani. Anamuuliza, hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba matunda yote msiale katika hii bustani? Eva akamwambia hapana, matunda yote tunaweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nyoka akamwambia hapana, Mungu anajua kwamba kila siku mtakayokula mtafumbuliwa macho, mtafanana na Mungu. Biblia inaniambia Eva alipotazama ule mti ulikuwa ni mzuri, matunda yake ni mazuri, ukiangalia yanatamanisha kwa macho, ukiyatazama unatamani tu kuyala. Sasa ule ushawishi aliopewa na nyoka, akaenda akayachuma yale matunda akala, akachuma na mengine akampelekea mume wake, naye akala. Sema tatizo limeingia. Shida inaanza kuingia. Adamu alivyokula tu, sijajua kwa nini Eva alipokula hakufunguliwa macho aone, lakini Adamu alivyokula wakafumbuliwa macho wote wawili. Kumbe inawezekana hata Adamu asingekula ili tatizo lisingetokea. Tatizo limekuja kutokea baada ya Adamu kutoa lile tunda na kula. Biblia inaniambia wakafunguliwa macho wote wawili, wakajikuta wako uchi. Sasa sauti ya Mungu inakuja pale bustanini, inamtafuta Adamu. Adamu amekimbia, amekimbilia kwenye majani, anaenda kujificha, anatafuta majani yake ajistiri. Sasa Mungu anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema mimi hapa nimejificha, kwa kuwa niko uchi, niliposikia sauti yako bustanini niliogopa nikajificha. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anaingia kwenye kosa, manake ameisikiliza sauti ya mkewe aliyoshawishwa na nyoka, akaitii sauti ile badala ya kutii sauti ya Mungu. Akauza nafasi ya uthamani ambao Mungu alimpatia. Badala ya uhai tukanunua mauti. Kwa hiyo tangu pale, kwa sababu Mungu alisema siku utakayokula hakika utakufa, na ndio pale tulipopata mauti. Mwanadamu anaishi tangu pale yuko chini ya laana. Kwa nini? Ameisikiliza sauti ya adui kuliko sauti ya Mungu, na tumetembea kwenye hizo laana kwa muda mrefu sana, lakini Mungu ashukuriwe ambaye ameendelea kuachilia rehema zake kwa mwanadamu, na ndiyo maana akaamua kumwachilia Yesu Kristo ili aje anunue kwa njia ya mauti. Akagongomea msalabani dhambi zetu, ile hati ya mashtaka iliyoandikwa na adui ambayo alikuwa anatushtaki. Biblia inaniambia katika kitabu cha Efeso sura ya 2:14, yeye alizigongomea msalabani, akiisha kuyashinda akashangilia kwa ushindi. Kwa nini? Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kuuza uzaliwa, baada ya kuuza uthamani, tumekuja kurudishiwa kwa njia ya msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaingia hemani mwa Bwana, tunakuwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo pekee. Na hiyo damu ndio iliyotukomboa, ndio iliyotununua kutoka katika dhambi, ndio iliyotukomboa kutoka katika umauti. Maana sisi tulikuwa ni wakufa. Aidha upate uzima, manake uteseke kwa damu yako ujikomboe ili uweze kufika mbinguni, lakini sivyo, ikumbuke damu ya Yesu Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kinakuja, tuko katika nyakati za mwisho, na sehemu ya neno linasema wale ambao hawajakombolewa na damu ya Yesu Kristo, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Sasa shida inakuja hivi, sisi ni Wakristo, si ndio? Tupo kanisani, lakini leo ni Mkristo, ukitoka nje unamkana Kristo. Unamkana vipi? Ni matendo unayoyafanya kinyume na Mungu. Adui wa Mungu ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapotembea kwenye dhambi, uko kwenye nguvu ya mauti. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Wakorintho, habari ya Paulo anapoambia Wakorintho kwamba nguvu ya mauti ni dhambi. Kwa hiyo mtu kama anaingia kwenye dhambi, anatembea na dhambi, bado ameshikiliwa na roho ya mauti. Maanake uzima haupo ndani yake, ule uzima ambao Yesu Kristo alituletea kwa njia ya msalaba. Maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kifo chake amekufa ili sisi tuwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu leo tunamkiri Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani. Alikuja kutukomboa kwa njia ya msalaba. Amekuja ili sisi tuwe huru. Ni matendo ambayo Mungu ameachilia kwetu rehema zake, ili kila anayemfuata Yesu Kristo awe na uzima wa milele ndani yake. Kusudi la Mungu ni moja tu, kutununua katika nuru ya uzima wa milele. Kazi yako wewe ni moja tu, kumwamini Yesu Kristo, kuliamini jina la mwana pekee, mwana wa Mungu aliye hai. Maanake kama unatenda dhambi, wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu dhambi ni adui wa Mungu. Kwa nini? Tangu tulipoumbwa kwa Mungu akawa mtu hai, Mungu akampa uhai, mwanadamu akaingia kwenye dhambi, akaingia kwenye mauti. Kwa hiyo dhambi rafiki yake ni mauti. Kwa hiyo ukitenda dhambi usije ukakusudia kwamba siku moja utakuja kuingia kwenye uzima wa milele, kwa sababu ni dhambi rafiki yako ni mauti, na utaenda kwenye mauti ya milele na milele isiyokuwa na uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusijidanganye wana wa Mungu kwamba unaingia kanisani kila Jumapili, lakini ukitoka unaendelea na dhambi. Haiwezi kukusaidia, haiwezi kukuvusha siku ile ya hukumu. Bado utaingia hukumuni. Kwa nini? Hujamwamini Yesu, hujakiri matendo yake, bado hujaachana na dhambi, umeendelea kung'ang'ana na hiyo dhambi. Mauti iko mbele yako inakusubiri.
Amen.
Lakini jambo kubwa ambalo Yesu Kristo anatufungulia leo ni kwamba mlango uliofunguka kwetu ni mkubwa, kwamba tuikiri imani katika yeye, tuyaishi matendo ya Mungu, tuishi njia zake, tuzifuate njia zake, tutaingia mbinguni.
Amen.
Msalaba ni njia pekee tuliyopewa ili kufikia uzima wa milele. Kuna watu wanaingia kanisani ni mchawi, lakini anaingia kila siku kanisani anasema mimi ni Mkristo. Ila wewe huwezi kujua, huwezi kujua. Ila ni mchawi, ameshikilia uchawi wake, na kila siku anakuja imani hapa, anapokea meza ya Bwana, anarudi kama alivyo na uchawi wake ameshikilia. Sikiliza nikwambie, siku ya hukumu ipo, hautakanyaga ile mbingu. Maana ile mbingu inaitwa ni mbingu ya watakatifu, wasio safi hawawezi kuikanyaga. Unalewa sawa, njoo tu kanisani, toa michango, lakini jua kwamba siku ile ile mbingu hautaifikia. Ufunuo wa Yohana anasema hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachokanyaga katika ile mbingu. Maanake watakao kanyaga ni wale wenye nguvu wanaoshinda dhambi, sio nguvu ya mwili. Maana ingekuwa nguvu ya mwili wengi tungeshindwa, lakini ni kwa sababu ya ile nguvu ya rohoni, nguvu ya Mungu ambayo inaweza kutupa kushinda dhambi. Wangapi mpaka leo wanaishi kwenye mauti? Una jina la kuwa hai na wewe umekufa. Kwa nini umekufa? Ni kwa sababu unatenda dhambi, na kama ni mtenda dhambi wewe unaitwa ni mauti. Kitabu cha Efeso anasema kwamba amka wewe usinzia, ukafufuke katika wafu. Maana yake kama unasinzia umelala katika dhambi, kama upo kwenye dhambi, maana yake unatembea na roho ya mauti. Ili tupone kwenye mauti ni tuje msalabani pake Yesu Kristo. Yeye analeta mwaliko kila Ule ambao tuliupoteza Eden, ule ambao tulimuuzia shetani. Sasa Yesu alikuja kugongomea hiyo hati ya mashtaka iliyotushtaki, manake Yesu alikuja kutununua. Kwa hiyo ukiendelea kukaa kwenye utumwa wa shetani ni kwamba umependa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanakuambia mimi siwezi kuacha, mimi siwezi ulevi huu kwa sababu nimeuzoea, kila tu ikifika huo muda. Na ni kweli utaendelea kusikia kiu, lakini Yesu anasema kila aonaye kiu aje anywe maji, maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maana yake ni nini? Kiu ya dhambi. Ukishaondolewa hiyo dhambi moyoni mwako, Yesu atadumu ndani mwako, atafanyika ndani mwako mabubujiko ya uzima wa milele, hautapata kiu tena ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni lazima tuambiane ukweli, kwa sababu tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Tuko kwenye nyakati za hatari. Cheza na Ukristo okay, lakini jua huko siku utafikia kwamba Mungu atakukataa. Mungu atakutenga. Kwa nini? Dhambi ikikutangulia mbele yako, ukienda mbele za Mungu, Mungu anaangalia anaona dhambi. Kila ukienda mbele za Mungu anaona dhambi. Kinachotuondolea dhambi isiwepo mbele yetu ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba ndio inaweza kutuondolea dhambi. Maanake ukienda mbele za Bwana ukatubu, Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Na ni kweli Mungu anaangalia toba lako la kweli. Mungu anaachilia rehema zake, anaachilia damu ya Yesu Kristo ya msalaba, inakuja inakusafisha. Unakuwa si yule wa jana, unakuwa ni mpya tena. Kwa nini? Umesababisha matengenezo kwa njia ya toba.
Amen.
Kwa hiyo toba inakuleta wewe rafiki na Mungu. Toba inakusababisha wewe uwe rafiki na Mungu. Kile ambacho Mungu atataka kukwambia atakwambia, kwa sababu kila anapokuangalia anaona damu yake Yesu Kristo. Maana sema Yesu alikuja ili awanunue kila aina mataifa na makabila kwa damu yake. Kwa hiyo hiyo damu inatupa kibali mbele za Mungu. Tusiwe na Ukristo wa mazoea. Mungu amekupa thamani kubwa sana, na ndio maana aliruhusu mwanawe Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Hiyo thamani uliopewa ni kubwa. Una thamani kubwa sana, usijidharau. Usikae kihasara. Huyo Yesu akae kwenye maisha yako, atengeneze hayo maisha yako. Ni Mungu pekee anayeweza kufanya hayo mambo ukishaamua kumjia. Biblia inaniambia kila mwenye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Kwa hiyo wakati mwingine hatumwendei Mungu kwa sababu hatuamini. Na wakati mwingine tumefuata njia isiyo sahihi kwa sababu hatujamwamini Mungu. Kuna wengine wanafanya dhambi kwa sababu wanapita tu kwenye wakati mgumu. Akipita kwenye wakati mgumu anaingia kufanya dhambi. Na hiyo sio tiketi ya kukufikisha mahali unapotaka, isipokuwa unaendelea kujididimiza kwenye uovu na laana. Bado unatembea kwenye umauti. Yesu alikufa kwa ajili yako. Achana na dhambi. Mwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye yeye yule jana, leo na hata milele. Alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni, anatuandalia makao ya milele ili kila mwamini aende pamoja naye mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sio wote, inawezekana tuko hapa wengi okay, lakini labda watano tu wenye nia kwenda mbinguni, labda wengine tumekuja kimazoea. Umezoea, umelelewa na ndugu zako na wazazi wako Kikristo. Kwani lazima tu Jumapili uwepo kanisani? Ni lazima tu Jumapili uende ukaabudu? Lakini inawezekana nia ya ndani hauna mpango wa kwenda mbinguni. Haikusaidii. Kusali kila siku haikusaidii, isipokuwa mahusiano yako binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthamani wako wewe Mungu ameuweka kwako ili utambue hicho kitu na umtumikie Mungu. Inawezekana mwingine amekata tamaa tu kwa sababu kuna maneno mengi yamenenwa juu yake. Pengine amekata tamaa kwa ajili ya hayo. Sikiliza nikwambie, safari ya kwenda mbinguni ni yako wewe na Mungu. Safari ya mbinguni ni yako wewe. Imani yako ni ya kwako wewe, sio ya jirani yako, sio ya ndugu yako, sio ya mama yako. Atakayedaiwa mbele ya madhabahu ya Mungu ni wewe peke yako, nafsi yako. Kwa hiyo ukitengeneza, tengeneza wewe na Mungu. Haijalishi kwamba historia yako ya jana inasema nini. Mungu anaweza kubadilisha historia kwa sekunde moja, kama alivyoweza kubadilisha kwa Sauli.
Zaidi. Danieli tunamkuta kwenye Biblia, Agano Jipya, ndiye aliyeandika vitabu vingi kuliko wengine. Lakini huyu huyu ndiye aliyekuwa anaitwa muuaji. Huyu huyu ndiye aliyewafunga watu walioitwa watu wa kanisa, akawafunga na kuwaweka gerezani. Kwani Mungu mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwako. Kwa usijihukumu vile ambavyo umepita kwenye uovu, usijihukumu vile ambavyo unaishi kwenye dhambi. Bado neema ingalipo. Yesu bado anawaita watu waje kwake waokolewe, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu, okay. Unafikiria mengi, unawaza kama Mungu angalikuwepo, si anganiokoa kwenye jambo hili, lakini bado neema yake inatutosha. Bado yeye yule yuko mpaka jana, mpaka leo, mpaka kesho, anaendelea kuwepo. Kwa neema ya Mungu inatubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo uthamani amekupa wewe. Usichezee nafasi ambayo Yesu Kristo ameiachilia kwenye maisha yako. Usichezee huo wakati ambao Mungu amekupa wewe. Uishi katika kusudi lake, uishi katika neema yake. Mungu alibariki neno lake. Simama kwa miguu yako tunapoingia kwenye maombi.